Asante kwa kibali chako, asante kwa uaminifu wa siku hii ya tatu, asante kwa vile ambavyo umetupenda sana. Sisi ni nani hata utupe kibali? Sisi ni nani hata utuwezeshe? Sisi ni nani hata utukubali? Sisi ni nani hata saa hii Bwana tuwepo hemani mwako? Ni kwa ile neema tu ambayo katika hiyo tunaipata kupitia Kristo Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya masaa yaliyokwisha kupita. Asante kwa sababu ya siku hii. Asante kwa sababu ya mema mengi ambayo tumepokea kutoka kwako. Asante kwa sababu ya yote tuliyoyapokea, yanayotufurahisha, yanayotuhuzunisha, yanayotughadhabisha, yanayotutia moyo, yanayotuimarisha, yanayotuonyesha ya kwamba si watu tunaostahili, lakini kwa maadamu tumefika wakati huu, tunaamini ni mkono wako Mungu ambao umetushika na kutuwezesha. Pokea sifa zetu e Bwana, pokea tukuzo, pokea adhama, maana Mungu vyote vinakustahili wewe. Jioni hii e Bwana, tunatamani kula na kunywa machoni pako. Neno lako ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wa njia zetu. Ndivyo ambavyo Mungu tunatamani tukaione mwanga, tukaone taa, giza lisiwepo mbele yetu. Neema yako Mungu ikafunuliwe tena sawa sawa na mapenzi ya kwako. Nitumike kama chombo chako cha sifa e Bwana, na kinywa changu kitumike kama kipaza sauti chako. Watu wako wajipatie faida mbele zako. Utukufu na wewe Mungu tangu sasa na hata milele. Amen, amen. Namshangilia Mungu tu kwa makofi, alafu keti. Amen. Keti mtu wa Mungu. Asante sana watu wa praise. Mungu awabariki sana. Asante sana wapigaji. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na mfungo wetu. Leo ni siku ya tatu ambayo Mungu ametupa. Tunakamilisha utakatifu, Utatu Mtakatifu, Trinity of God, katika mfungo leo. Ninaamini siku ambazo ziko mbele yetu zitaendelea kuwa rahisi na pia zenye tija kubwa. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ametupa tena. Jana tulisogea hatua ya pili ya kile ambacho Mungu amekuwa akitusemesha, na ukuu wa Mungu hauwezi kudhihirishwa ndani ya mtu, hauwezi, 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 kama huyu mtu si mtu amchaye Bwana. Ukuu wa Mungu hauwezi kudhihirishwa ndani yako kama si mtu umchaye Bwana. Na jambo la pili, ukuu wa Mungu hauwezi kudhihirishwa ndani yako kama ni mtu usiyejua njia za Bwana. Haiwezekani. Tutakuwa tu tumesema katika namna ya kukutia moyo, kama neno la Mungu linalosema tufarijiane, tutakuwa tumekufariji tu, lakini katika uhalisia wake hatutakuwa tumekusaidia. Ili usaidike ni lazima ufahamu. Ili ukuu wa Mungu udhihirishwe ndani ya huyo mtu, lazima awe ni mtu mcha Mungu, lakini ni mtu anayeenenda katika njia za Mungu zote, ni lazima, na vipengele vingine vinavyofuata. Sasa jana tulizungumza kipengele cha kumcha Mungu, swali lile la kwanza, Mungu anataka nini kwako? Ndilo swali ambalo tulianza nalo. Mungu anataka nini kwako? Na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari ule wa 12 yako mambo pale ambayo yametajwa ambayo Mungu anataka kwa huyu mtu. Amesema la kwanza ni kumcha Bwana Mungu wako, kumcha Bwana Mungu wako. Tukaangalia kitabu cha Methali sura ile ya 13, 14 mstari ule wa 27, lakini pia tukaangalia kitabu cha Daniel sura ile ya kwanza, kitabu cha Daniel sura ile ya kwanza mstari ule wa 17 mpaka ule wa 20. Lakini tukaenda hatua ya pili, Mungu anataka nini? Kwenda katika njia zake zote, kwenda katika njia zake zote. Na hapa hatupi chaguo ya njia ambayo tunaweza kuchagua tuende hii. Kama ni njia ya Bwana, ni njia zote za Bwana, njia zote katika ukamilifu wake. Ndio maana anasema katika kwenda katika njia zake zote. Maana yake huna chaguo, unatakiwa kwenda katika njia zote za Bwana. Na ndio maana anasema Ayubu alipopita katika wakati mgumu, alijua ni njia ya Bwana hata katika ule ugumu. Ndio maana anamwambia mke wake, hivi wataka mabaya yampate nani?
Kwa sababu anajua ni njia ya Bwana, pamoja na huzuni kubwa, pamoja na maumivu makubwa, pamoja na mateso yote, ni njia ya Bwana ya kuonyesha, ya kujivunia ya kwamba Ayubu ni mcha Mungu. Anajua Ayubu hakukengeuka kwa sababu alipita kwenye hali fulani. Ni kwa sababu ni njia ya Bwana. Haijalishi kiwango cha maumivu katika hiyo njia, tunachoangalia ni kiwango cha matokeo baada ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakichagua njia ya Bwana moja ya baraka tu, ya baraka tu, ya baraka tu, ya furaha tu, ya furaha tu. Nyingine wanafikiri sio za Mungu. Ni muhimu nikwambie, kuna mapito Mungu anayeruhusu kwenye maisha yako kwa kusudi, sio bahati mbaya, kwa kusudi, kwa kusudi. Kuna hali Mungu anairuhusu kwenye maisha yako kama pito kwa kusudi, si bahati mbaya. Na hapa lazima ufahamu, na hiyo nayo inahesabika kama njia ya Bwana. Hauwezi ukamwacha Mungu tu kwa sababu unapita kwenye shida, umekosa mavazi, umekosa kazi, umekosa ndoa, umekosa mke, umekosa watoto, eti namwacha Bwana kwa sababu sina mke, namwacha Bwana kwa sababu nimekosa watoto, namwacha Bwana kwa sababu sina mali, namwacha Bwana kwa sababu sijapata kazi, namwacha Bwana. Hapana, hiyo nayo ni njia ya Bwana. Anasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama yeye yule jana, leo na hata milele, inawezekana leo ameruhusu upite huko, lakini kesho anayo njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, eneo la pili ni kwenda katika njia zake zote. Tukaangalia kitabu cha Zaburi sura ile ya 119 mstari ule wa 13, lakini pia tukaangalia Zaburi hiyo hiyo 119 mstari ule wa 13, lakini 119 mstari wa 169, 119 kwa ule mstari wa 169. Lakini pia tuliangalia kitabu cha Methali sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Methali sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Lakini pia tuliangalia kitabu cha Yoshua. Hapa natamani tuanzie hapa leo. Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Mstari ule wa 8. Ndio. Ndio.
Bali yatafakari maneno haya mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yatafakari maneno yake mchana na usiku. Haijalishi hali unayopitia, haijalishi kiwango cha huzuni, haijalishi kiwango cha furaha, pamoja na yote, tafakari yako isiwe katika hali yako, tafakari yako iwe katika hali ya neno la Mungu. Na hapa nasisitiza tena, tafakari yako iwe katika hali ya neno la Mungu, iwe mchana iwe usiku. Watu wengi wamekosa usingizi kwa sababu ya mambo ambayo wameyapita siku iliyopita, kwa sababu ya mambo wameyapita masaa yaliyopita. Watu wengi wamekosa kuendelea mbele kwa sababu ya mambo yaliyokwisha kupita nyuma tayari. Lakini hapa Biblia inasema hivi, kitabu hiki kisiondoke kwako, na uyatafakari maneno haya mchana na usiku. Mungu anataka kuufunga ufahamu wako, usitafakari hali unayoipita, utafakari ukuu wake katika neno lake. Inaeleweka? Naongea na mtu hapa. Kuna wakati tunatafakari mambo mengi yanayotuzunguka. Mungu anataka kutuondoa huko, anataka tutafakari juu ya neno lake. Neno lake lipate kipaumbele mchana, lipate kipaumbele usiku, lipate kipaumbele. Alafu anasema hivi, baada ya kuyatafakari na kuyashika ndipo utafanikiwa katika njia zako.
Kwa hiyo neno la Mungu ni njia ya Mungu ya kumfanikisha mtu alijuaye. Halo, nasema hivi, neno la Mungu ni njia ya Mungu ya kumfanikisha mtu ajuaye. Neno la Mungu ni njia ya Mungu ya kumfanikisha mtu ajuaye. Nasisitiza tena, neno la Mungu ni njia ya Mungu ya kumfanikisha mtu ajuaye. Hilo neno la Mungu usipolijua utakaa. Kwa nini? Utaona ni dhiki, kumbe katika dhiki kuna mkono wa Mungu. Utaona ni njaa, kumbe katika njaa kuna mkono wa Mungu. Utaona heshima, kumbe katika heshima kuna mkono wa Mungu. Utaona kutoshelezwa, kumbe katika kutoshelezwa kuna mkono wa Mungu. Neno la Mungu ni njia ya Mungu ya kumfanikisha mtu. Rudia hilo neno. Twende kwa haraka, twende kwa haraka. Ndio, ndio. Jesus, ndio. Ndio. Upate kuangalia kutenda sawasawa. Twende taratibu, twende. Usiache hiyo maiki yako, shika tu hivi. Huwezi kutenda sawasawa nje ya neno la Mungu. Nasema hivi, huwezi kutenda sawasawa nje ya neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu dira ya Mkristo ni neno, mwongozo wa Mkristo ni neno, maarifa ya Mkristo ni neno. Nje ya hapo unapotoka. Na wengi tumepotoka kwa sababu tumetumia hekima ya watu wa dunia badala ya hekima ya neno la Mungu. Jesus, Jesus, Jesus. Yaani tumeenenda kama wana wa nuru katikati ya wana wa giza katika giza. Nuru yetu haionekani, nuru yetu haimuliki tena, nuru yetu haizalishi mwanga. Kwa hiyo tukiwa gizani ni wenye nuru ambayo gizani haionekani. Nini maana ya hiyo nuru? Inaeleweka, inaeleweka. Ukiangalia wale watu siku hizi mnaishi kwenye mabangalo, nyumba zenu nzuri zina taa ya kulalia. Taa ya kulalia huwezi kusomea, huwezi kufungua kitabu umewasha taa ya kulalia, unatudanganya. Yaani taa ya kulala, alafu wewe uko busy kabisa, kitabu cha Mwanzo, yaani umefungua kitabu cha Mwanzo kwenye taa ya kulalia, unajidanganya mwenyewe. Nini? Kwa sababu namna ya vipimo vya ule mwanga ni vya kukusaidia wewe kulala. Hey, my Lord, my God. Kuna watu mnataka kufanikiwa nje ya njia za Bwana. Ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Narudia tena, kuna watu wana mali lakini hawamjui Mungu, alafu wanafikiri ni mali zinazoweza kuwastarehesha. Sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Nani? Kuna watu wana vingi, wanafikiri vingi hivyo ndivyo kutoshelezwa. Sio kweli. Nakataa, nakataa, nakataa. Ili vikutosheleze, unapoanza kutoshelezwa kwanza ni rohoni, mwilini kunafuata. Watu wengi tumeanza kutoshelezwa mwilini, alafu rohoni tuko empty. Ndiposa tunaweza kutishwa kichwa na kila kitu. Kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa, malizia kilichobaki, alafu niende hatua ya pili.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Aha. Kwanza kuna kuifanikisha njia yako kwenye neno la Mungu, kuifanikisha njia yako, alafu pili kuna kufanikiwa sana. Huwezi kuifanikisha njia yako na kufanikiwa sana. Wako watu wameifanikisha njia yao ya elimu, wanayo degree safi sana, lakini hawajafanikiwa sana kwenye hiyo degree. Kuna watu Wameifanikisha njia yao ya kuolewa, safi sana, yeye ni mume, yeye ni mke, lakini hajafanikiwa sana kwenye ndoa yake. Kuna watu wameifanikisha njia yao ya kupata watoto, lakini hawajafanikiwa sana kwa hao watoto. Kuna watu wamefanikisha njia ya biashara, lakini hawajafanikiwa sana kwenye hiyo biashara. Sasa kusema mchungaji, unaongea nini? Wanayo mitaji lakini haina amani, haina furaha. Wanayo maduka mazuri lakini hayana amani kwao. Nini maana yake? Wanazo nyumba nzuri, hawalali nje. Wamefanikisha njia ya kuwa na nyumba, lakini kule ndani kinachotokea wanalala chini, sio kwenye kitanda. Nanielewa watu wa Mungu? Kufanikisha njia na kufanikiwa sana ni vitu viwili tofauti, na hapa ni watu wawili tofauti kabisa. Huyu anaweza kufanikisha asifanikiwe sana, yuko anayefanikisha na kufanikiwa sana. Ukikutana na mtu aliyefanikisha na kufanikiwa sana, hakuna vita unaweza kumpiga na hakuna mtego unaoweza kumtegea akanasa. Kwa nini? Kwa sababu moja, amefanikisha njia, lakini mbili, amefanikiwa sana kwenye hiyo njia. Hakuna kitu utaweka njiani cha kumtega. Wengi wanaofika sehemu ya kukwama ni kwenye kufanikisha njia na sio kwenye kufanikisha. Hatua ya pili ya kwenda kufanikiwa sana, ndipo wengi wamekwama makazini, wamekwama kwenye biashara, wamekwama kwenye ndoa, wamekwama kwenye kazi, wamekwama kwenye kila eneo, ni kwenye kufanikisha sana. Mwangalie jirani yako, mwambie umefanikisha njia yako au umefanikiwa sana. Hapa lazima twende vizuri na unielewe. Unaweza ukaitwa mheshimiwa fulani, umefanikisha hiyo njia ya kuwa mheshimiwa sana, lakini usifanikiwe sana katika huo uheshimiwa. Ndiyo pale ambapo tunakuta watu waliokuwa wameajiriwa wanaheshima kwenye ajira walizonazo, baada ya kustaafu wamekuwa makapuku na watu wasiofaa. Ni afisa alikuwa anatoa suti asubuhi mpaka jioni, baada ya kustaafu hamna kitu kinaweza endelea. Nini shida yake? Alifanikisha njia, hakufanikiwa sana. Okay, twende eneo la pili, Zaburi. Oh, my Lord, my Lord. Zaburi ya 25 mstari wa 10. Natamani leo tumalize hichi kipengele, kanisamehe, lakini natamani tumalize hichi kipengele. Zaburi ya 25 mstari wa 10, ndio.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. Aha. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake. Kwao. Natamani nifundishe taratibu ili tuelewane. Manake nimekwambia hapa, moja, mfungo huu unabeba makusanyo ya miezi 11. Ni muhimu uelewe, na unaponisikiliza unisikilize vizuri. Lakini pili, unabeba ufunguo wa 2025. Inaeleweka? Kwa hiyo unapokaa ukae vizuri unielewe. Yaani hapa tunazungumza namna unavyoweza enda kukliki button ukakusanya vyote vilivyobaki, alafu namna unavyoweza kukliki button mwaka ukakufungukia ukakukubali. Twende turudie taratibu.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. Kwenye njia za Bwana hazihitaji juhudi yako. Nisikie, kwenye njia za Bwana hazikuhitaji juhudi yako. Kwa nini? Kwa sababu iko fadhili ya Bwana. Kwenye njia za Bwana hazihitaji nguvu nyingi. Kwa nini? Kwa sababu iko fadhili ya Bwana. Wana wa Israeli walitoka Misri kwenda Kanaani, haikuwahitaji kulima, Safarini, haikuwahitaji kuwinda ili wale nyama, haikuwahitaji kuchimba visima ili wanywe maji, haikuwahitaji kupanda mlimani ili wapate kuni. Kwa nini? Nini kiliwafanya watembee miaka 40, lakini wanakula, wanakunywa, wanashiba, wana nguvu? Ni nini? Ni fadhili ya Bwana. Ilishusha mana, ilishusha kwale, ilitengeneza vijito vilivyowafuatia, sio wao walivyofuata, vijito viliwafuatia. Nini? Ni fadhili ya Bwana iliyomfuata amkae. Ndiyo ambapo na kiu. Njia za Bwana zinayo fadhili ya Bwana. Mimi nikufahamu. Njia za Bwana hazihitaji nguvu nyingi. Njia za Bwana hazihitaji maarifa mengi. Njia za Bwana zinahitaji kumcha yeye tu. Inaeleweka. You struggle a lot. You struggle a lot. Lakini nataka nikwambie njia za Bwana zina fadhili. Fadhili ni uwezo wa Mungu wa kufacilitate, kumsaidia huyu mtu kufanikiwa au kufanikisha bila yeye kuweka ahadi. Wewe uhitaji kuomba mume, Mungu nipe mume, hauhitaji hayo maombi, huhitaji kuomba mke. Mungu anajua mkeo yupo, kadri unavyotumika kwake anamleta, anamsogeza. Adam baada ya kuumbwa alilala. Baada ya kufanya kazi zote hakuomba, alilala. Alipoamka akamkuta Eva. Aliyemleta Eva kwa Adam sio Adam kwa sababu alimhitaji, ni Mungu kwa sababu alijua Adam Eva anayemhitaji ni Mungu, akamletea. Oh Jesus, tembelea tu hapo. Yaani fadhili za Bwana hazikuhitaji mchaka mchaka au unanyanyua chuma ujali. Fadhili za Bwana no, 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 no. Fadhili za Bwana zinahitaji uclick button tu, kama ni kunena kwa lugha, kama ni kuambia shukrani, kama ni kuambia kumsifu, alafu vitu vingine vinakuja. Lakini taratibu. Ukuta wa Yeriko uliangushwa sio na nguvu. Hey, unaelewa? Ukuta wa Yeriko uliangushwa na sauti. Inawezekana unielewe. Yaani Yeriko ilibomoka kwa watu kumsifu Mungu. Yeriko haikubomoka kwa watu kupiga kelele Yeriko ibomoke. Watu walikuwa katika kiwango cha kumsifu, basi Yeriko ikabomoka. Okay, unaweza kuwa usinielewe. Paulo na Sila gerezani, kilichofungua mageti ya gereza sio uwezo wao, sio funguo, sio msimamizi wa jela, ni ile sauti ya kumsifu Mungu. Wao waligeuka kumsifu Mungu, kule kumsifu Mungu akageuka kwenda kufungua mageti. Wao wanahangaika na sifa, Mungu anahangaika na mageti yafunguke, watu watoke. Njia za Bwana zinafadhili. Alafu sasa inakamilisha, inasema zinafadhili na kweli, na kweli, na kweli. Inasema Mungu si mwanadamu aseme uongo. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Analifuatilia neno lake, analifuatilia neno lake ili apate kulikamilisha. Sawa, njia za Bwana zinafadhili na kweli. Amesema atakubariki. Sawa, watu wakapita wakazaende katikati wakakunyoa nywele, inaeleweka kama yule nani alikuwa na nguvu nyingi, alafu Delila kamkata nywele. Kipindi Delila amemuuza Samsoni, alifikiri amewini. Halo, naongea na mtu hapa? Lakini taratibu hawakujua nywele zinaota. Wamekuja kushtuka, Samsoni nywele zimeota na nguvu zimerejea, lakini hana macho. Inaeleweka? Alizishika zile kuta tu akamaliza kazi. Ah, ungenielewa hapo tu, si mwaka ungekuwa umeisha. Ah, Lord, tungesimama tumshukuru Mungu. Halo, Njia za Bwana zinazofadhili. Ninataka kuangalia hapa na kuzungumza na watu ambao mnateseka na nyakati, mnateseka na majira, mnateseka na mapito. Nataka nikwambie hivi, njia za Bwana zinayo fadhili. Haijalishi wanasema umechukuliwa nyota, achana na kukimbiza nyota, mkimbize Mungu ili nyota ije. Achana na wamechukua kivuli, achana na waende nacho, wachukue na cha pili. Maana Mungu bado yupo. Wewe mguu wako muangalie Mungu, usiende kwenye nini, kwenye kivuli. Ukienda kwenye kivuli unabishana na Mungu. Si kama naeleweka, watu wa Mungu. Watu wengi mnakimbiza vilivyochukuliwa, achana navyo, kwa sababu vilivyo mbele vina faida kuliko vilivyochukuliwa. Achana navyo, sema ni bora. Hey! Sijui kama naeleweka hapa, si rahisi kunielewa vizuri, nielewe tu kwa maana hii. Njia za Bwana zina fadhili. Wamesema hutafanikiwa, waambie hamna shida, wait, time will tell. Wamesema hutaolewa, waambie wait, time will tell, na kadi zangu zinakuja. Haya, endeleeni kukusanya, Mungu awafanikishe mwe na hela, sije nikaleta kadi alafu hamna hela. Waombee wafanikiwe kwa sababu kadi iko tayari. Hey! Walisema hutatoboa, hey, waambie hamna shida. Yuko mtu na fimbo na nyundo anayehangaika kwa ajili yangu, yeye anapiga shimo, yeye anasukuma mawe ili mimi nipite nisiumie. Oh, my Lord. Ninataka niseme hivi, njia za Bwana zinafadhili, na hata Wakristo ndipo ambapo tumeteseka. Neno la Mungu liposema muombee adui yako aishi siku nyingi, lilikuwa lina maana, kwa sababu Mungu anajua iko fadhili. Mwache leo, siambii leo, kesho atakuja kugonga geti. Hivi unanitoa out, hauna hata makombo, wanangu wana njaa. Achana na mama mkwe anayekutesa. Ongea na mtu hapa. Achana na mama mkwe anayekunyanyasa. Achana na mama mkwe anayesema wewe umeolewa kwa bahati mbaya, mwenyewe hakuona. Mwache kesho aondolewe macho aone, sawa sawa ya Yoshua, aondolewe macho aone. Leo hii anakiangaza, leo mama anaona kumbe ni giza. Acha kesho aone namna ambavyo umemtunza mtoto wake amenenepa. Acha kesho aone namna ambavyo umemwezesha mtoto wake anavaa suti nzuri. Acha kesho aone ambavyo umemheshimisha mwanawe. Oh, Jesus. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Tusogee hatua ya tatu. Methali sura ya 10 mstari wa 29. Methali 10:29. Methali 10:29. Ndio. Aha. Taratibu, taratibu. Aha. Njia za Bwana au njia ya Bwana ni kimbilio. Sijui nitafsirije hapa, lakini nataka niseme hivi: kubali watu wakukatae, lakini iangalie njia ya Bwana. Kubali watu wakutenge, lakini iangalie njia ya Bwana. Kubali watu wakuone wewe ni harufu mbaya, lakini iangalie njia ya Bwana. Kubali watu wakuone wewe ni kichefuchefu, lakini iangalie njia ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu huna kimbilio jingine. Au unaowaambia mambo yako, au unaowashirikisha shida yako, nao wana shida kama wewe, au unaowashirikisha tabu yako, nao wana tabu kama wewe, au unaowashirikisha mapito yao, nao wana mapito kama wewe. Sio ati leo umetangulia kufungua kinywa chako na kuwaeleza juu ya hali unayoipitia, wao wakiwa wamenyamaza chini chini kimya, wanagundua ndani ndani, lakini ungewapa nafasi kwanza, ukiwasubiri waje, ambao wangekuja nayo usingeweza kuyasikiliza. Wamama oye! Wamama safi! Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Achaneni na mashosti, achaneni na mashosti. Nyie mnaambiwa mnaongea sana, Mnaongea na watu hapa, kuongea kwenu sana, ongeeni na Mungu. Acheni kuongea na watu, ongeeni sana na Mungu. Mwanamke wa methali, achaneni na watu. Kesho hao ndio wanaowafedhehesha, kesho hao ndio wanaowaandikia magazeti, kesho ndio hao wanaowasambaza kwa ubaya. Geukeni, mtazameni Mungu, kwa sababu njia za Bwana, njia za Bwana, njia za Bwana, njia za Bwana ni kimbilio. Leo hii Jesus, nilikuwa naongea na Lukumai mchana, sijai kutoa ushuhuda wangu sana, lakini nikusaidie tu. Wengi waliokataliwa ndio wengi waliofanikiwa. Halo, wengi waliokataliwa ndio wengi waliofanikiwa. Yaani mimi mchungaji wako nakuwa mpaka nimefikia hivi, nimeishi kama mfanyakazi toka nazaliwa mpaka nimekuwa hivi. Lakini mbaya zaidi nikapewa na kazi nyingine before hata maisha hayajaendelea. Mzazi wangu mmoja akaniambia hivi, wewe utakuwa mfungua geti wa nyumba za watoto wangu. Yaani niko bado na struggle, hata shule sijamaliza, niko na kidumu na mfagio, nimeshaajiriwa kuwa mlinzi. Kwa hiyo ananiambia wewe achana na habari za kusoma, nenda kakimbie mgambo. Ndio maana ya tafsiri ya neno lake. Mimi nimeshakupa kazi tayari. Ngoja twende taratibu. Lakini kwa sababu njia za Bwana ni kimbilio, sikuwa na baba, alimwacha mama na wiki 2, kwa hiyo singeweza rudi kwa baba. Mama alikataliwa na familia yake akiwa na watoto wawili, kaka yangu wa kwanza na kaka yangu wa pili. Mimi sijatokea bado, kwa hiyo hawezi kurudi kwa baba yake na mama yake kwa sababu amekataliwa. Kwa hiyo tumejikuta tuko at the middle, hatuna babu wa kwenda, hatuna bibi wa kwenda, hatuna baba wa kwenda. Tukaanza kuajiriwa kufanya kazi nyumbani kwetu kwa bibi yetu ambaye angetufanya tutunzwe. Akawa anatuajiri tufue ili tupewe mchele, tufue ili tupewe mahindi. Kwa hiyo mimi mikono yangu kufua na maji ya moto imeanza toka darasa la 3. Inaeleweka? Nataka nikupe tu ushuhuda unielewe. Nafua na namfulia mdogo, yani ni mtu ambaye tunafanana rika. Nafua tena, haziruhusiwi nguo zako kufuliwa na maji ya baridi. Kwa hiyo ni maji ya moto yanachemshwa kwenye sufuria, upulize kuni, uchukue maji uweke kwenye nguo, ufue, uandike vizuri, zikikauka uzinyooshe, zipigwe pasi, upange kwenye kabati. Yeye kazi yake ni kuvaa na kutupa kwenye lile lidude la kuwekea nguo. Utazikuta Jumamosi, maanake Jumapili lazima ulale hapo uende kanisani. Bwana Mungu si mwanadamu. Mungu mwacheni aitwe Mungu. Najua. Acheni Mungu aitwe Mungu. Nimesikia wito, nimekimbia nilipotoka. Baada ya miaka mingi nimerudi nyumbani, aliyetakiwa kunipokea ambaye ni mkuu wangu wa jimbo akanikataa. Anasema no, huyu kijana hakuna, hawezi kwenda kusoma uchungaji. Hawa wachungaji mimi nawaheshimu. Mchungaji wangu mmoja akapitisha barua kisirisiri, hakuogopa kufukuzwa kazi, wakogi hao watu, akanisainia nikakubaliwa chuoni. Ada nimeitafuta mwenyewe hapo hapo mlimani, hapo Yudo, kwa kupiga rangi na msasa. Ndo mchungaji wako, yani ndo nilikotokea. Mungu sio mwanadamu bwana. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikajenga nyumba. Yaani sina ada lakini najenga nyumba. Yule aliyetakiwa kufungua geti anamiliki kwake before yule ambaye geti lake linatakiwa kufunguliwa kuwa hata amenunua kiwanja. Acha haya mambo ya Mungu wewe. Wewe geuka tu muangalie Mungu. Usiangalie Mungu kwa mashaka mashaka. Yeye anahangaika kupata geti la kwanza, mimi na geti la pili. Sasa nani anatakiwa kumwajiri mwenzake? Akija mjini anasema bro, naonana na wewe wapi? Yaani nimeshakuwa bro. Njia za Bwana Bwana. Hey!
Acha watu, achana na watu wasikuinue. Wakikuinua watanyosha vidole. Acha Mungu akuinue ili akose mtu wa kusema kama sio mimi asingefika pale, aseme kama sio Bwana Israeli, na aseme sasa hey! Njia za Bwana ise mbaya mbaya, sio nzuri, mbaya. Nimekuwa mchungaji alafu yule aliyekataa kusaini barua yangu ndo nafanya naye kazi ofisini. Mbaya. Yaani mimi ndo nashika mkoba wake, mimi ndo namvisha joo. Kwa hiyo nikitaka kumnyonga ni sekunde tu. Hey! Sijui kama unanielewa. Achana na watu wanakuuliza na nini? Wao sio Mungu, hawana mbingu, hawana nchi, wanavyo vitu tu hawana vinapita, tena kwa kitambo ambavyo ukikaa sawasawa na Mungu kesho tu kama wamesimama unawapita vyu vyu. Hawa wakunitenda vizuri, wakanipiga picha na huyo mamangu, huwa nikiangalia hivi nasikia kulia. Hawa hapa Joni, unacheka eh? Nafikiri umenitenda vizuri kweli. Tulikutana naye afu tena tukawa tuna afu walituvizia tunacheka kweli yani, afu akatupiga picha hapo hapo. Ah, achana na Mungu wewe, acha watu waseme wanavyosema, mgeukie Mungu. Mimi nataka nikwambie ukweli, sijui mume wako anasema nini, achana na mume wako.